Majina yangu naitwa MICRAS R BUKULU, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Napatikana jijini Mwanza. Niko hapo Mwanza. Yes.
We Yesu ni mzuri.
Safari yangu ya utumishi nimeanza nikiwa bado mdogo sana, na wakati naimba bado Sunday School wa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, Kyela mjini hapo Mbugani, kwa askofu wangu anayekwenda kwa askofu kwa Abraham Mwandemelela. Nilikuwa niko pale kama Sunday School. Nimetoka hapo tukabadilisha kutoka Sunday School nikaingia kwenye kwaya ambayo ilikuwa inaitwa New Generation Choir. Kwa hiyo tukatoka hapo tukaendelea kumtukuza Mungu, lakini mimi kama MICRAS R BUKULU kwenye utumishi wangu kabisa kuingia studio kwa ajili ya kufanya kitu kama cha MICRAS R BUKULU, kwa sababu baada ya kutoka Mbeya ndo nikawa nakuja Mwanza kikazi, na hatimaye nikiwa nimeweza kusimama mimi kama mimi MICRAS R BUKULU, na hatimaye nikiwa nimetoka sasa kwenye kwaya kama nilivyotoka kule Mbeya, sehemu moja inaitwa Kyela. Basi hii ilikuwa ni 2015 na nikiwa nimekuja Geita. Nilivyofika Geita, nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja ambao ni producer anakwenda kwa jina la Edson Emmanuel, walio wengi napenda kumuita pia Masesa, ya kitu kama hicho. Nikiwa nimefika pale Geita, kwa kweli binafsi moyoni mwangu nilikuwa na shauku sana ya kumtukuza Mungu, kwa sababu Mungu alinibless uwezekano wa kutunga, kuandika hivyo nilikuwa ninao. Basi nikafika pale akiwa nimemwelezea shida yangu na shauku yangu, kwa sababu nilikuwa bado niko chuo. Nikafika pale nikawa nimemweleza haja ya moyo wangu kwamba mimi natamani nifanye kitu kilichomo moyoni mwangu niweze kukitoa. Basi producer akanisikiliza akasema, kweli dogo utaweza wewe, kwa sababu kile kipindi nilikuwa unajua bado hata sijui niseme bado kama mwili kenyewe kama mnavyokaona ndio hako, unaona, kwa nilikuwa bado kama mdogo mdogo hivi, lakini alinipokea vizuri kabisa producer yule kule Geita. Alivyonipokea tukafanya kazi. Wimbo wangu wa kwanza nilianza kurekodi wimbo ambao unakwenda kwa jina la Maadui Zako ni Daraja la Mafanikio Yako. Ule wimbo ulifanyika baraka sana sana sana, kwa sababu kila nikienda kwenye mikutano ya Injili, japokuwa nilikuwa na huo wimbo mmoja, nilikuwa nafanya vizuri sana, nahudumia kusanyiko la Bwana na watu wanapokea, mialiko nazidi kupata. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hatua ile ambapo niweza kufika. Kwa hiyo hatua yangu ya uimbaji iko hivyo, na mpaka sasa bado naendelea kama MICRAS R BUKULU. Asante kwa maombi yako.
We Yesu ni mzuri.
Baada ya kutoka pale nikawa nimekutana na producer wangu Emmanuel Edson ndani ya studio ya Neno Media Production pale Geita. Basi nilikuwa nina huo wimbo mmoja. Unajua kipindi nimefika pale nilivyokuwa najieleza ni kama producer nilivyokuwa nikimwambia kama vile yani hanielewi. Alidhani kwamba nababaisha, labda ni mtu ambaye siko serious kabisa na kitu ambacho nakiongea. Lakini nimefanya ule wimbo, kusema ukweli aliweza baada ya wimbo kutoka aliweza kuona kabisa kwamba jamaa anachokifanya kweli amemaanisha. Nilianza kupata mialiko mingi sana ya kwenye mikutano ya Injili, kwa nafanya vizuri kwenye masemina. Kweli akaona kabisa yuko huyu dogo yuko serious. Basi nikafika pale kama MICRAS R BUKULU. Baada ya kusogea pale kwenye hizo studio nikaanza kwanza kupata wingi wa watu ambao walikuwa wanaanza kuipenda huduma yangu, wananitia moyo pale pale studio. Bwana kijana, hongera sana. Wewe ni wapi? Mbona hapa Mwanza ne? No, mbona huko hapa Geita hatukuoni? Umeona? Sasa bwana mimi nipo. Nikaanza kupata connection ya watu makanisani. Nikaenda kutoa huduma, watu wanapokea. Na producer alifikia hatua akasema kweli kijana uko vizuri. Akaja na idea yake moja ambayo binafsi mimi mpaka kwa sasa siwezi kuisahau. Akasema bwana, una uwezo mzuri kijana, lakini unaonaje tungetengeneza nini album? Kwanza alivyosema kutengeneza album, mimi binafsi nikasema kama unavyojua maisha ya chuo hivyo, nikamwambia hapana, mimi siwezi, sina nini, sina uwezo wa kifedha. Akasema Mungu atajitwalea utukufu, kwa sababu ninachompendea pia yule producer ni mtu mwenye hofu ya Mungu sana. Umeona, ni mtu mwenye hofu ya Mungu sana. Kwa hiyo aliweza akanitia moyo akasema no, kama Mungu atatusaidia tutaweza kufanya.
Siku zikaenda mbili tatu, akanipigia simu, "Bwana MICRAS Bukulu, hebu njoo studio." Nikafika pale studio, nikakuta pia ameandaa bonge la beat. Inakwenda kwa jina la Bwana Nimerudi. Naona kaa pale na watu wako pale studio. Nikafika pale, akasema unaweza ukaenda na huu wimbo ukauandikia? Nikasema ya, naweza, nikafanya. Basi pale nikaenda nikautunga ule wimbo, akasema kijana uko vizuri, akanitia moyo. Binafsi mwenyewe nikajua kumbe nafanya kazi na mtu sahihi, kwa sababu kwenye mapungufu yangu alikuwa ananiambia hapana, hapa imba hivi, hapa nenda hivi. Anaona kabisa anachonielekeza nafanya. Kwa hiyo naweza kusema Neno Media kwangu pia imeweza kuonekana, yani ni msaada mkubwa kwangu, kwa sababu yani nimeweza kutoka kule nipokuwa nipo. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka hapa nipofikia. MICRAS R Bukulu, nimemwona Mungu kabisa akiwa upande wangu kupitia huduma yangu. Ya, kusema ukweli haikuwa rahisi sana kwa MICRAS R Bukulu mpaka kufikia hapo kukamilisha album ya nyimbo zangu hizo. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu producer aliweza kuonekana msaada mkubwa sana kwangu, kunitia moyo, kijana unaweza. Kwa hiyo sikukata tamaa kwa sababu nilijua kabisa kwamba kitu ninachokifanya kumbe kinahudumia watu, na kweli nikitoa wimbo wangu studio nikaenda kuperform, watu walikuwa wanabarikiwa. Kwa hiyo huduma yangu nikaanza kujithamini, nasema kumbe hivi, kumbe naweza. Umeona? Kwa sababu nilikuwa siamini kama yani ndio mimi napenda, lakini je, kweli watu watafurahia kile kitu ambacho nakifanya? Nikaona watu kweli wanapokea. Nikaenda kurudisha taarifa kwa producer, nikasema bwana, kazi ambayo tumeifanya watu wanazidi kuipokea na kubarikiwa, naye pia anahamasika kufanya zaidi na zaidi. Akasema sasa unajua nini cha kufanya, naomba tufanye kitu cha hivi na hivi. Kwa hiyo ananipa idea na sisi tunatembea na nini na ile idea. Kusema ukweli, ndio maana nasema kwamba Neno Media producer Edson Masesa aliweza kufanya kitu kikubwa sana kwangu kwa ushauri, na kuanzia pale ndipo nikapata mwanga sasa wa kusema kwamba kumbe naweza. Baada ya hapo ndo nilikuwa nimesema kwamba ngoja nitoke Geita ndo naelekea Mwanza kwa ajili ya kikazi zaidi. Maana hapo Geita nilikuwa kule bado nilikuwa niko chuoni. Nikatoka pale Geita ndo nilikuwa nimekuja Mwanza kikazi. Nimefika Mwanza bado watu wakanipokea vizuri. Nyimbo bado naimba hizi hizi ambazo nilikuwa nimetoka kurekodi zile kwenye albamu yangu ile ya kwanza inakwenda kwa jina la Anza Upya na Bwana. Kwa nafanya kwenye mikutano Mwanza, wakanipokea vizuri kabisa. Baada ya hapo mikoani nikaanza kualikwa tofauti tofauti, nyimbo zinachezwa kwenye TV tofauti, maredio tofauti tofauti. Watu wanaelezea MICRAS R Bukulu, MICRAS R Bukulu. Kamshukuru Mungu sana kwa hiyo neema aliyeweza kuiachilia kwangu. Baadaye nikaanza kuwaza kuwa tena na nini na maono ya albamu yangu ya pili ambayo inakwenda kwa jina la Yesu ni Mzuri, ambayo mpaka sasa inafanya vizuri kabisa kabisa, inahudumia watu vizuri. Kupitia ule wimbo nimepata shuhuda nyingi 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 sana. Kiasi kwamba ambacho mimi binafsi nilifanya kama vile natania, lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi kubwa sana kwa ule wimbo. Na kikubwa kipindi ambacho nilikuwa nafanya ule wimbo, niliweza kufanya ule wimbo yani kama yani nilikuwa sijadhamiria kama ungeweza kuwahudumia watu kwa ukubwa namna hii. Niliweza kutengeneza biti sehemu moja, nilivyoweza kutengeneza pale kwenye studio za producer mmoja anakwenda kwa jina la Double K pale, nikatengeneza hiyo biti, lakini bado nikakumbuka anyway, ngoja nichukue hii biti nishuke nayo Geita. Nikaenda kule mkoani Geita, nikaenda Neno Media. Nilivyofika pale nikamuuliza, bwana, nina biti hapa, producer, hebu isikilize hii biti. Kafika pale akaisikiliza akasema, MICRAS, kitu kikubwa sana hiki na idea ya uimbaji wako inaweza kaenda vizuri. Kwa pale akajaribu kupunguza baadhi ya vitu kwenye ile biti, alivyopunguza baadhi ya vitu akapiga gitaa zake live kwa mkono, bass solo akachalaza pale pale producer. Akasema hii kazi ngoja nisimamie. Pale pale ilikuwa unajua producer wangu waga ni mtu pale Neno Media, Bwana Edson Emmanuel ni mtu ambaye yani akiwa anafanya kazi waga mara nyingi hapendagi watu wawemo wengi.
Anapenda kupunguza watu wawepo studio, yani muwe wawili, mshauriane ninyi wawili, labda baadaye ndio unaanza kusema bwana, hebu ingieni jamani, msikize huu wimbo umekaa vipi, aongeze wapi, apunguze wapi, kitu kama hicho. Nimefika pale akasema bwana, hebu ngoja tufanye kazi kwanza. Nakumbuka nilikuwa nimevaa t-shirt moja hivi, akasema ngoja hapa nifanyie kazi. Akajipepelea kidogo, akakaa kwenye kiti. I say, nilifanya nikiwa nina enjoy sana na natafakari uweza wa Mungu, nikasema hakika wewe Yesu ni mzuri. Niliwimba ule wimbo kwa kweli, yani nikiwa rohoni sana sana sana. Nimemaliza ule wimbo na akasema hongera, umefanya kazi nzuri bwana Micracy R. Bukulu, hongera sana kijana wangu. Nikasema nashukuru. Yesu ni mzuri, kafanya vizuri kama nilivyosema, mpaka sasa tunafanya vizuri sana YouTube kwa jina la MICRACY R. Bukulu. Kwanza ile lugha niliyokuwa nimechanganya mle ndani kwamba manachula bele iliweza kuwachanganya watu wangu. Hivi huyu Mnyakyusa vipi, mbona anaimba Kinyarwanda? Huyu Muhangaza, mbona huyu Mua, mbona huyu Mnyarwanda Mrundi, umeona? Watu wengi kaanza kuwachanganya. Basi watu wakiwa wananiita kwenye ma interview, bwana hivi hii lugha umetumia lugha gani? Wewe ni mtu wa wapi? Hivi na hivi. Basi ndio watu wanazidi kumtambua MICRACY R. Bukulu. Nikasema hakika Mungu wewe ni mzuri kweli. Basi baada ya hapo nikampigia producer wangu nisema bwana, namshukuru Mungu kazi imepokelewa vizuri. Akasema safi sana bwana MICRACY R. Bukulu. Ila mwanzo kama unavyojua nilivyokuwa nimeingia pale, nilipokelewa vizuri, akanitia moyo, akanifariji kwa mpaka hapa nilipo MICRACY R. Bukulu. MICRACY R. Bukulu, nipende tu kusema kwamba nimeongea kwa sehemu ndogo na sehemu kubwa pia. Niseme kwamba ni mtu ambaye sikubali neno kufeli. Ni mtu ambaye siamini sana katika kufeli katika mipango yangu. Kwa hiyo ni kitu ambayo mara nyingi napenda sana kumshirikisha Roho Mtakatifu sana. Na katika huduma yangu mimi nimewekeza sana kwenye neno maombi. Yaani kwenye huduma yangu nimewekeza sana kwenye neno maombi. Kwa mtu anakusema huyu vipi? Mimi sio kwamba ninasema kabisa kwamba eti nina sauti nzuri sana, hapana. Mimi ni wa kawaida sana. Lakini kwa sehemu Mungu mwenyewe ndio huwa anafanya kwa wakati husika kwa ajili ya kumfanya MICRACY R. Bukulu niweze kuhudumia kusanyiko lake. Kikubwa ni kwamba mioyo ya watu iweze kupata neema ya kuweza kupokea ule ujumbe wangu. Na namshukuru Mungu kweli wa Tanzania wamenipokea kwa ukubwa kiasi kwamba ambacho mimi sikutarajia kama MICRACY R. Bukulu. Kwa hiyo niseme tu endelea kunisupport, endelea kuniombea MICRACY R. Bukulu. Nina maono makubwa makubwa sana. Lakini kikubwa zaidi utanisupportije mimi kama MICRACY R. Bukulu? Natamani kabisa hata director wangu pale hapo nyuma, yani angeweza kabisa kuzoom vizuri na maandishi yangu ataweka bila shaka hapo chini. Itakuwa unaandika tu neno MICRACY R. Bukulu, MICRACY R. Bukulu yenye MICRACY R Bukulu. Ukiandika hivyo YouTube utanipata, Facebook utanipata kwenye peji yangu, utanipata kama MICRACY R. Bukulu. Bado Instagram pia natamani uweze kuwa mtu wangu wa karibu sana. Andika MICRACY RB, basi itakuwa umenipata pale, itakuja MICRACY RB. Itakuwa umenipata kama MICRACY R. Bukulu. Kikubwa ni kwamba mwili wa Kristo tuzidi kuutangaza kabisa, mtumishi wa Mungu. Endelea kuniombea, nina maono makubwa sana. MICRACY wa leo sio wa kesho. Ninakuahidi kitu kikubwa sana. Subscribe YouTube yangu MICRACY R. Bukulu. Ingia tu pale, bonyeza, kuna maandishi mkono wa kulia pale ukiwa umeshika simu yako hivi. Ingia pale upande wa kulia kuna maneno mekundu yameandika neno subscribe. Utabonyeza tu pale mara moja tap. Kwa hiyo kila information yangu ninapokuwa na, yani nikiweka tu wimbo wangu mpya au video zangu mpya, interview kama hizi, basi utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kuzipata. Na hatimaye kule chini kuna neno comment, unaweza kunitia moyo hivyo hivyo kadha wa kadha. Lakini pia kwa mawasiliano sio mbaya, utanipata MICRACY R. Bukulu kwa 07 58 53 91 53. Barikiwa. Amen.